Furahi, shangilia, piga makofi kumtukuza huyu Mungu ambaye siku hii ya leo ametukuka. Na sote kwa pamoja tunamshukuru huyu Mungu kwa zawadi ya uhai na kwa zawadi hii ya maisha. Karibu, ninakukaribisha katika vipindi hivi. Karibu sana. Vipindi hivi ni vya Amka Shujaa. Karibu tuendelee kujifunza. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Tambua dalili 6 za watu ambao wanataka kufadhili maono yako ila hawajatumwa na Mungu. Kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanataka kufadhili maono yako lakini wanakuwa hawajatumwa na Mungu. Karibu, ninakukaribisha. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda na Mungu azidi kukubariki sana sana. Have life to you. Tambua watu ambao hawajatumwa na Mungu ili kukufadhili wewe katika maono yako. Pia tambua watu ambao ni wa muhimu ambao wametumwa na Mungu katika kukufadhili kwenye maono yako. Moja kwa moja, karibu tuendelee kujifunza. Kati ya mambo ambayo ni vizuri uweze kuwa nayo makini kwenye maisha yako baada ya kutambua kwamba umeshapata maono yako, ni vizuri sana uweze kutambua watu ambao wametumwa na Mungu ili kuja kufadhili maono yako. Lakini pia tambua kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakuja kwenye hayo maono yako hawajatumwa na Mungu, lakini lengo lao ni kukuvuruga, kukuharibia na mwisho wa siku hata kukuangamiza wewe na maisha yako. Sasa tambua dalili 6 za watu ambao wanataka kufadhili maono yako ila hawajatumwa na Mungu. Jambo la kwanza, huwa wanaingilia na kutaka kubadilisha kile ambacho Mungu amekupa kufanya. Ukikataa kufanya wanavyotaka wao, wanaacha kukufadhili. Kwa hiyo baada ya wao kukuacha wewe kukufadhili kwenye hayo maono yako, unakuwa unasononeka, unakuwa unaona kama wao ndio ni msaada kwenye maisha yako, lakini kumbe watu hao hawajatumwa na Mungu. Lengo ni kukufanya wewe uweze kuona kwamba wao ndio wa muhimu sana, wao ndio ni watu ambao wa muhimu sana kwenye hayo maono yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumwomba huyu Mungu ili akukutanishe na watu sahihi ambao wataweza kufadhili maono yako na mwisho wa siku ukaweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Kuwa makini, mshirikishe Mungu, kuwa karibu na huyu Mungu kwenye maisha yako. Jambo la tatu, wanataka wawe na sauti kubwa juu yako. They want to control you. Yaani wanataka wakuendeshe kwa sababu wanakufadhili. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini kabla haujamruhusu mtu aje akuoneshe vile ambavyo labda pengine unaona huyu ni mzuri kwenye maono yako. Kabla hajafika, ni vizuri uweze kumshirikisha huyu Mungu, ujue je, huyu mtu ametoka kwa Mungu, ametumwa na Mungu, au pengine ni wakala ambaye ametumwa ili kukufanya wewe usiweze kufanikisha maono yako. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini. Jambo lingine ambalo ni vizuri uweze kutambua ni kwamba wanataka wanyenyekee kila wakati na kuwapa kipaumbele kuliko maono yako. Kwa hiyo wewe muda wote utakuwa unawanyenyekea wao. Kila wakisema chochote wewe unakuwa unanyenyekea. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ndio wana msaada mkubwa sana kwenye maisha yako na kwenye maono yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini sana kabla ya kuruhusu hawa watu kuja kwenye maisha yako. Lakini pia fahamu jambo lingine ni kwamba wanapenda kusikika na kutajwa kila wakati kuhusu namna walivyokusaidia, na usipofanya hivyo wanakuchukia, wanaumia na wanaweza wasiendelee kukupa kitu chochote. Kwa hiyo tambua kwamba watu hawa hawajatumwa na Mungu. Kama mtu ametumwa na Mungu, basi Hatapenda kutajwa tajwa muda wote ili jina lake liweze kujulikana, ili jina lake liweze kutambulika kwamba amemsaidia mtu fulani. Kama mtu ana nia kukusaidia, hatapenda sana kutajwa tajwa, kwa sababu yeye atakuwa anajua kwamba anafanya ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Anavyokuwa anafanya, basi Mungu na yeye kuna namna yote ambayo ataweza kumtengenezea baraka. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini sana kwenye hayo maono yako. Mshirikishe Mungu ili Mungu ndiye aruhusu jambo lolote ambalo anaona kabisa ni nzuri kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine ni kwamba wanatafuta kufaidika kwa lazima na maono ambayo Mungu amekupa. Wakiona hawafaidiki, basi wanaacha kukufadhili. Kwa hiyo kumbe watu hawa ni wale ambao wanataka chochote kitu. Hawataki tu waje wakufadhili alafu wewe usiwape chochote. Hapana. Wanataka na chochote kitu ili waendelee kukufadhili. Yaani hawataki kufanya kazi bure bure. Wanataka na kitu chochote ili waendelee kukufadhili. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ni watu ambao watakupelekesha sana kwenye maisha yako, kwa sababu wewe utakuwa huwezi kufanya kazi yoyote, huwezi kuendesha maono yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaamini kwamba wafadhili hawa ndio wanaweza kila kitu kuhusiana na maono yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumtegemea huyu Mungu. Mruhusu Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine kwamba hakuna siku wameongozwa na Mungu kukupa kitu au pesa, isipokuwa kila wakati ni wewe ndio huwa unaanza kuwaomba. Kwa hiyo kati ya watu hawa basi ni vizuri sana uweze kumwomba huyu Mungu ili Mungu aweze kukusaidia. Usikutanishwe na watu wa namna hiyo. Basi kama ndo hivyo, ukiona kuna dalili zozote ambazo unakutana na watu wa namna hii, basi Mungu akuepushe mapema. Mungu akusaidie ili uweze kuepukana na watu hawa, kwa sababu watakufanya maono yako wewe yasiweze kufika mbali, bali wao ndio watakuwa wanafaidi kwenye hayo maono yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawa wanapenda kufaidi. Wanapenda kufaidi kwenye maono yako, bali hawapendi wewe usonge mbele, wewe ufaidike kwenye maono yako. Lakini pia tambua kwamba wanakulazimisha kufanya vitu vilivyo kinyume na kile unachokiamini, lakini pia ukikataa inakuwa ndio mwisho wa ukaribu wenu. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa karibu na huyu Mungu ili Mungu aweze kukukutanisha na watu sahihi ambao watakuwa msaada kwenye hayo maono yako. Angalizo, watu wengi sana wameharibu maono yao kwa kuwageuza watu hawa kama ndiyo tumaini lao la kudumu na kuondoa moyo wao kutoka kwa Mungu. Usiogope kuachana na watu wa namna hii, kwani Mungu anao watu sahihi aliowaandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uendelee kung'ang'ana, ng'ang'ana na huyu Mungu ili Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao watakusaidia kwenye maono yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba ukiendelea kuwang'ang'ania watu ambao wanakufadhili ila hawajatumwa na Mungu, unawazuia wale ambao wameandaliwa na Mungu ili kukufadhili. Kwa hiyo ukiwang'ang'ania watu namna hiyo, unajizuilia baraka zako, unajizuilia wewe baraka kuhusiana na maono yako, unajizuilia wewe mafanikio yako, unazuia kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo using'ang'ane na watu ambao unaona kabisa hawa hawana umuhimu, wanataka tu wewe ndio uwape chochote. Hawataki mafanikio yako, hawataki maendeleo yako, hawataki hata maono yako, hawataki hata maisha yako, lakini pia pengine hawakupendi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuwa makini. Ni wewe tu ambaye utaendeleza hayo maono na si mtu mwingine. Kwa hiyo mshirikishe huyu Mungu na yeye ataendelea kuwa pamoja na wewe kwenye maisha yako, kwenye kila jambo ambalo unataka kulifanya, mshirikishe Mungu na ndivyo utashangaa mambo yanaenda vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa Mungu unatawala juu yako.
Na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba kuna watu ambao Mungu atawaleta ambao ni kama vile maisha yenu yameunganishwa pamoja. Hawatahesabu kama wameishi kwa mafanikio bila kuambatanishwa mioyo yao na wewe. Namna pekee ya wao kuona wamefanikiwa ni kukusaidia wewe kufanikiwa kwenye maono yako. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Watu hawa Mungu huwa anawakosesha utulivu wanapokuwa mbali na wewe. Kuna namna hawawezi kutulia wasipojua uko wapi, unafanya nini na una hali gani. Mara nyingi watakuwa tayari kusacrifice vitu vingi kwa ajili ya maono yako, kuacha kazi, kuhama mji, cheo na kadhalika. Furaha yao ni kuona wewe unafanikiwa kwenye maono yako. Wengi wa watu hao, wengi wa namna hii, hata kama wewe utakuwa hauwatafuti, utashangaa wenyewe wanabidii kukutafuta mara kwa mara. Kuna wakati unaweza hata kujisikia vibaya kuwa hauwapendi kama wewe wanavyokupenda. Watu wa namna hii wako tayari wakati wowote ule kuacha vya kwao ili waje kukusaidia kwenye vya kwako. Ni watu ambao hawana visingizio unapowahitaji kwenye maono yako, wako tayari muda wote. Watu hawa wako tayari kulala njaa ili wewe upate chakula. Wako tayari kutembea kwa miguu ila wewe upate gari. Wako tayari wakusapoti ujenge nyumba wakati wao wanasubiri. Katika ngazi ya juu kabisa, watu hawa ni kama vile wanakuwa tayari kuhatarisha uhai wao kwa sababu ya maono yako. Ukienda kusoma Samueli wa pili sura 23 mstari wa 15 na wa 17 anasema, Daudi alipotaka maji akiwa pango la Adulamu, kuna mashujaa watatu walihatarisha uhai wao ili wahakikishe anakunywa maji. Hawa ni watu adimu sana. Ni muhimu kumuomba Mungu akusaidie waje kwenye maisha yako. Mara nyingi watu hawa Mungu anakuunganisha nao kwa ajili ya malengo ya muda mrefu sana, kwa sababu huwa wanajitoa sana. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Ninakukaribisha sana na Mungu azidi kukubariki. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Huenda hujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuamsha kwa ushindi. Amka, wewe ni shujaa. Karibu sana, ninakukaribisha. Mungu azidi kukubariki. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Umiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako na mwisho wa siku uweze kufika mbali sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana, karibu sana na Mungu azidi kukubariki. Karibu katika vipindi ambavyo vinaendelea.